Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Alright, mambo vipi? Natumai kwamba uko bomba kabisa. Kazi yangu ama kazi yetu sisi kama Moz Public TV ni kukusanua kila kitu ambacho kinaendelea, yani zile information za motomoto zote lazima tukupashe, kwa sababu wewe ni mwanafamilia wetu. Ina maana sisi kazi yetu ni kuzitafuta taarifa na tukizipata ni lazima tuziwakilishe kwa wewe ambaye unatutazama, unatusikiliza muda wote. Taarifa nilionayo leo ni ya moto, ya moto, ya moto sana. Yaani sijui hata nikwambie vipi. Bila shaka wote tulishuhudia ndoa ya Vincent na mke wake Teddy. Yaani tuliona sherehe mara baada ya kuwa wameoana kwenye ndoa zile za chini chini, yani zile ndoa za usiku. Nikisema hivyo wote tunaelewa, yani kurendezana. Tuliona vizuri sana na sherehe ilifanyika, ilifana sana. Vyombo tulitangaza hiyo taarifa kwamba kijana mdogo ambaye ameoa wake wawili, hatimaye sherehe imekuwa leo na vitu kama hivyo. Lakini wanakuambia usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kitu ambacho ukijui mtazamaji wangu ama msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza right now, ni kwamba sasa hivi ndugu yetu Vincent amebaki na mke mmoja tu ambaye ni Rosa. Kama ulikuwa mfuatiliaji wa interview zote ambazo zilifanyika pale nyumbani kwao, ni yule mdada ambaye alikuwa haongei sana, mpole mpole, ana kwao, nyumbani kwao ni hash. Yule pale ndo mke ambaye amebakia pale na Mr. Vincent. Lakini Teddy huyo ambaye tulimjua alikuwa akipiga picha za location, lakini kuna mambo fulani ambayo hapa katikati aliyafanya ambayo hayakupendeza jamii. Yule amesarenda. Nikisema kusarenda ina maana, ngoja niongee kwa lugha ambayo watu wanaelewa. Alibenga hivyo, yani aliamua kubenga, lakini sababu za kubenga, sababu za kwenda kwao au kuachika ni nyingi sana. Of course nikianza kuziongea hapa siwezi kumaliza, lakini ukweli ni kwamba aliondoka. Sasa hivi hayuko na mume wake, yupo nyumbani kwao. Na hii kwenda kwao kwa design ya namna hiyo ni hii sio mara ya kwanza. By the way, kuna exclusive interview ambayo tulifanya hapa, na ile exclusive interview ilileta shida, baadaye ikawa imesababisha huyo msichana akaenda. Lakini maelezo mengi na taarifa nyingi ambazo zilikuwa zikisikika au zinazosemwa, watu wanasema kwamba msichana yeye kwa mdomo wake alikuwa anakiri kwamba hataki kuolewa. Ina maana mambo ya kuolewa hayataki. Lakini swali linakuja sasa, wakati anaolewa ile mara ya kwanza, nini ambacho kilimsukuma aolewe na kwa nini alitaka kuolewa? Na kule ukweni ambapo ameolewa ameenda kukutana na kitu gani ambacho kimembadilisha ghafla tu na kuamua kusema kwamba hawezi, yani mambo ya kuolewa yeye hataki kabisa. Kondo iko hivyo. Hiyo ilikuwa ni tarehe 13 kama sijakosea, lakini ila najua ilikuwa ni tarehe 13. Lakini juzi tena ambayo ilikuwa ni tarehe 10 na ngapi? Ambayo ilikuwa tarehe 11 tena akawa amefanyeje? Ameondoka. Kwa hizo ni taarifa ambazo zipo na tunazifuatilia kwa karibu sana. Of course mimi ni mtu ambaye nakuwa nikifuatilia vitu kwa karibu sana kuhakikisha wewe mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia popote usikose, yani usikose taarifa yoyote. Na sasa hivi kuna taarifa nyingine ya motomoto ambayo bado tumeihifadhi kutokana na mazingira yani ya muhusika, bado anaficha ficha, lakini bado tunaendelea kuchimba. Ya, kondo iko hivyo. Ndugu yetu au dada yetu Teddy sasa hivi hayuko ukweni kama watu wengi walivyokuwa wakizani. Sasa hivi yuko mtaani kwao, huko nyumbani kwao, anaendelea na shughuli zake za nyumbani. Teddy ni nani? Teddy ni msichana ambaye tulimjua kama mpiga picha. Alikuwa anapigwa picha zile za location na nini, alikuwa anatamba sana kwenye pikipiki yani. Kuna maswali mengi ambayo watu wengi walikuwa na wanasema, na hii ni mara baada ya kuolewa. Wengi walikuwa wanasema kwamba du, Kama ni yule ameolewa, basi hatuna uhakika kama ataweza kukaa pale muda mrefu sana, kwa sababu akili zake na matendo ambayo anayafanya mtaani watu walikuwa wanaona. Lakini kuna baadhi ya macho ambayo yalikuwa yakimuona msichana yule alivyokuwa akitembea kwenye pikipiki. Hii sasa hivi wanasema ni kwenye, alikuwa anapiga vishada mtoto wa kike yani, alikuwa anapenda vishada sana. Kwa taarifa ndo ziko hivyo. Ndoa hatuna tena pale. Mke hatuna tena. Sasa hivi tumebaki na mke wetu mdogo ambaye ni Rose, anaendelea kustawi pale. Lakini pia taarifa za chini chini zinasema kwamba mtu ambaye mume alikuwa anampenda sana alikuwa ni huyo Teddy ambaye ndo ameenda kwao. Lakini huyu ambaye alibaki ambaye ni Rose, na huyu ambaye ni Rose alikuwa hapendwi pendwi na mume wake sana, lakini familia wanampenda sana Rose. Kwa taarifa ndo ziko hivyo. Of course mimi nahakikisha nakuletea kila kitu ambacho mimi nakiona kinafaa wewe mtazamaji wangu kukisikia au kukijua, lazima nikupe hizi taarifa. Bila shaka umeburudika au umepata taarifa ambayo ni mpya kabisa, ni exclusive. Yeah, ndo hii hapa, ni ubuyu wa moto moto. Hongera sana bwana, subscribe mara nyingi hapo. Kama kuna kitu kingine tutaendelea kujuzana. Subscribe mara nyingi, share kwa watu wengi ili kwamba hii taarifa watu wengine waweze kujua. Naitwaga Mtu na Nusu ama Bulldozer, lakini ukisema Fizo Mtebwa, Fadhil Kmax, Mtu na Nusu, unakuwa umetisha ile kinoma noma. Hii ni Moz Public TV. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.